Karibu kwenye podcast ya Dr. Chris Mauki, mwana saikolojia, mshauri na mwalimu katika masuala ya mahusiano, familia, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Hapa utajifunza kuhusu malezi sahihi yatakayoboresha maisha ya familia yako, mbinu zitakazoenda kuimarisha mahusiano yako pamoja na maarifa na ujuzi utakao kujenga kiakili na kukufanya ufikie mafanikio yako binafsi. Karibu uungane nasi katika safari ya mabadiliko na maendeleo.
Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki kila asubuhi ya kila siku. Ninaomba nikupe code au siri ambayo imefanya ndoa nyingi na mahusiano mengi yameumia, yamepata matatizo, yamekuwa na figisu na kutoelewana kati ya mume na mke. Na bahati mbaya hao ambao hawaelewani wanashindwa kujua siri au tatizo ni nini. Naomba nikushauri, especially mwanaume, unapoingia kwenye mahusiano au ndoa, kama una mtoto wa nje au una mtoto uliwahi kumpata kabla ya mahusiano yako, mshirikishe mwenza wako, mshirikishe mke wako. Ruhusu mke wako kufahamu kuhusu taarifa za huyo mtoto na kufahamu kuhusu taarifa za mama yake, tunamuita baby mama. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi huchukulia poa hili jambo na kulipotezea na kuliona kama halitokuwa na issue, kwa sababu maisha yanaendelea. Huyu ni mke wangu, tuna watoto naye, na yule kule hana shida, nitamhudumia hata kwa siri siri. Let me tell you my brother, mshirikishe mwenza wako. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi wanawake wanakuwa so much insecure, wanakuwa na insecurities kubwa pale ambapo wanakuja kugundua kuna taarifa za mtoto wako wa pembeni, hata kama amemkuta tena, ikiwezekana na mama yake, na wewe unawasiliana naye au pamoja na kumtunza yule mtoto, na yeye mke wako hajui. Mwanamke anatamani kuwa part and parcel ya maisha yako, including taarifa za wale ambao unawasaidia kiuchumi, especially mtoto wako wa nje na mama yake. Usipofanya hivyo, utajikuta unaleta magomvi, kutokuelewana, conflict na uadui mkubwa kati ya mke wako na huyo mtoto wako wa pembeni na mama yake. Sasa leo upo, kesho haupo. Naomba nikwambie, jifunze kutengeneza daraja zuri kati ya huyo mtoto na watoto wako wa ndani na huyo mtoto na mke wako, kwa sababu ukikaa vizuri, mke wako anaweza kuwa msaada mzuri kwa huyo mtoto. Ukileta uadui mkubwa, naomba nikwambie, changamoto ni kubwa sana. Utatengeneza maisha yasiyo mazuri kwa huyo mtoto, pamoja na kwamba unampenda. Tengeneza daraja na wala usitengeneze ukuta. Ninaitwa Dr. Chris Mauki.
Asante kwa kusikiliza podcast ya Dr. Chris Mauki. Bila shaka umejifunza na kuhamasika. Sasa ni nafasi yako kuyatumia maarifa haya kuboresha maisha yako. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo kwa ushauri na mafunzo zaidi. Kumbuka, mabadiliko yanaanza na wewe, kwa hatua moja tu, na kufurahi ni maamuzi yako. Usikose.